Vingi vyenye kutuliza maishani mwetu ni vile ambavyo tunaviamini katika mioyo, mawazo pamoja na akili zetu, ambavyo ni wazi kuwa tukivikosa ama tukikosewa navyo hujikuta katika majuto, vilio, na hata wale wenye mioyo miepesi hujikuta wakichukua maamuzi magumu kufuatia kushindwa kabisa kuzuia hisia zao ndani ya mioyo yao. Ukweli ni kuwa maumivu ya moyo hayazuiriki, bali yanatibika na kusahaulika ikiwa tu wewe mwenyewe utaamua kufanya hivyo ili usiendelee kuteswa nayo. Msikilizaji, kumbuka tu kulizwa ni mipango ya Muumba wetu, ila kuendelea kulia na wakati unaweza kunyamaza na maisha yakaendelea ni kujipendea mwenyewe. Karibu sasa tuianze pamoja simulizi hii iitwayo Nyuma ya Mboni, simulizi ambayo imetungwa na kuandikwa nami Danifordyben, ambaye unaweza kunipata kupitia nambari za simu za 0711 44 44 10. Karibu tuianze pamoja katika sehemu hii ya kwanza. Hapana mama, hapana, siwezi kabisa kukusamehe. Kwa nini iwe kwa mwanangu? Na kwa nini unifiche siri hii kubwa ambayo umekuwa ukiishi nayo kwa miaka mingi? Ilikuwa ni sauti ya Redempta, mwanamke wa miaka 30, mama wa watoto watatu, yaani Josephine, Joshua pamoja na Joyce. Familia hii yenye furaha kufuatia maisha yao kuwa tabaka la kati, tungeweza kusema sio utajiri wala sio ufukara, kwani familia hii waliweza kuzimudu changamoto zao nyingi za kimaisha, huku chache zikiwa kama mitihani kwao. Mama yao Redempta alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi, tena aliyezaliwa pekee kwa mama yake mzazi na pia kwa baba yake mzazi. Maisha aliyolelewa Redempta yalikuwa ni mazuri na yenye kumjengea misingi bora ya elimu. Redempta hakuwa muongeaji sana kama alivyokuwa mama yake, kwani ilikuwa ikitokea mara chache sana kumkuta akiwa na marafiki. Redempta aliolewa na Jason baada ya kuajiriwa katika shule ya msingi Isoke. Maisha yalikuwa mazuri kwani Jason pia alikuwa ni mfanyabiashara, ambapo alikuwa akitoa magari China na kuyaleta nchini nyumbani tu. Kwa upande wa maisha yao yalikuwa ya furaha na faraja tele, kwani vicheko vilikuwa vimetawala kila walipokuwa pamoja. Mama akipika basi baba alipakua, na hata vyombo vingeoshwa na baba siku hii, basi mama angesuza na kupanga. Muda mwingi baada ya kutoka katika majukumu walikuwa wakirejea nyumbani tu, kwani walikuwa si watu wa kujichanganya katika kumbi za starehe wala kutembea katika sehemu za starehe. Katika maisha yao ya upendo ndipo walijaliwa kupata watoto hao watatu, ambao kwa sasa Josephine alikuwa kidato cha tatu, Joshua alikuwa darasa la 7 na Joyce alikuwa akisoma darasa la 3. Kelele zile za Redempta zilitawala huku vilio vikizidi zaidi na zaidi, akiwa anamkaripia mno mama yake kwa kumkwida kwa nguvu katika kifua chake. Alikuwa akimtikisa kwa kumyumbisha mbele na nyuma, mara nyingine kushoto na kulia. Ni wazi kuwa alikuwa amelizwa vibaya mno na kuteswa na mama yake yule ambaye hakuwa na jibu lolote lile zaidi ya kubaki tu akiangua kilio mbele ya bintiye. Muda wote huo mama yake Redempta alikuwa amekobekwa pingu mikononi mwake na polisi, ambapo walikuwa wamemshikia mitutu ya bunduki ili tu asije thubutu kutoroka wala kuleta dhahma. Watu walikuwa ni wengi mno nje ya nyumba ile ambayo kulikuwa na zoruba ile la wanafamilia, huku kila mmoja akiwa anaongea lake kuhusu mwanamke yule aliyekuwa amefungwa pingu na kile kilichokuwa kimetokea pale. Wengi wao waliokuwa kwenye tukio nyuso zao zilikuwa zimetamalaki kwa shauku kubwa mno ya kutaka kujua kile kilichokuwa kimejiri pale, kwani kile kilichokuwa kikisemwa kilikuwa kikishangaza mno. Wakati mama yake Redempta akipakiwa katika gari la polisi, Ili kupelekwa kituoni, binti wa kwanza wa Redempta yani Josephine alikuwa mahututi kabisa katika gari la wagonjwa, puani pake pakiwa na mirija ya hewa ya oksijeni, ambapo ni wazi kuwa alikuwa taabani, hivyo matumaini ya kupona yalikuwa ni kiduchu mno. Naam, sehemu ya kwanza ya simulizi hii imetamatia hapa. Je, ni nini hatima ya kisa hiki na nini kimetokea katika familia hii? Basi usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Asante kwa kuwa nami na Mwenyezi Mungu akubariki.